Nafikiri ni mzuri ukweli usemwe, na ningesema mambo haya kama Uhuru Muigai Kenyatta alinisikia, isipokuwa alichukia mimi na ajui mimi ni mzee kuliko yeye, na ajui mimi ni ndugu yake, na nilimpenda na tulikaa na yeye tukiwa KANU, akiwa chairman ya Kiambu wa KANU, nilikuwa chairman Nakuru, where the power was with the president, late President Moi. I knew more na tungesaidiana kwa njia mzuri, sababu sina chuki na yeye. Na wale watu walikuwa nafikiria niko na chuki na yeye, today wananipigia simu saa hizi usiku na mchana kuniambia I talked nothing but the truth. So people are happy with me now because I've been saying things the way it is. Kutoka the word go, wakati uliita si washenzi na nikatengeza t-shirt, si ni washenzi, je wewe? I did all those things asking people whether watu hao ni washenzi. I didn't hate you, my brother, and you are still my brother. But I want to tell you, still advising you more and more. Na usinichukue kama mtu ambaye anakuchukia. Leo hivi unaona watu kama kamanda ile statement wanatoa. Unaona defection ile iko ya watu wote wanakuja kwa deputy president. Kwa sababu mtu ukipigana na mtu upigwe round one kwa uchaguzi, upigwe kwa Supreme Court, urudi tena uende kuongoza siasa ingine ya speakers wa National Assembly, tena upigwe. I think in a good way you should now relax, ukuwe mwananchi wa kawaida na relax, kwa sababu hata sisi hatukuchukii, lakini ni vitendo yako tulikuwa nachukia na mwenendo wako. You are still a Kenyan, you are still somebody ambaye alikuwa amehold kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 10 na tukakupigania kwa hiyo kazi kwa hiyo miaka yote. We did not let you down. Wewe ndio uliamua kuanza kupiga sisi, kupiga president elect, all those things, and still even today he talk good things of you. Hana maneno na wewe, nazungumza mambo ya ukweli. Ile kitu ningeomba ni kuwa usionekane kama bado hata president elect akiingia ni kama huko bado na vita. Utafanya mpaka wale walikuwa followers yako kamanda na wengine wameanza sasa kuelewa, unawaingiza kwa shida, because the more you continue fighting, the more raia wanaweza kufikia they will be dealing with those people ambaye walikuwa followers wao, and we want everybody in the board wakuje tufanye kazi pamoja, hakuna shida. Na kazi yangu kama elder ni kuunganisha watu. I said many things, hata nikasema ile watu walikuwa nakudanganya, wanajiita ati Kikuyu Council of Elders. I told you they have no value in politics ya 2022, and I told you hiyo tu anakula mbuzi na kufanya nini. And mimi na I want to repeat this, nimesema nimebakisha mambo mawili peke yake, kusema ukweli na kujipanga kwenda mbinguni. I told those elders, hiyo mambo mnafanya ati Kikuyu Council of Elders, ati sijui wengine wanajiita sijui nini, ati Lilia Pururi, hiyo mambo yote niwaambia, it cannot work for this time and you have no mandate ya kuendesha Wakikuyu pahali wataenda kwa kupiga kura. I told you that. Today mambo yenyu mmejionea. Ya pili, waimbaji wetu, I told you hamutaweza ati kufanya nyimbo ya kudivide Wakikuyu waende pahali mungetaka waende kwa Azimio wakapiga kura. It's not possible. I told you that. All these things nataka watu wa correct what I was saying. It have worked. Elders, mambo yenyu it is finished. Waimbaji Ben Githae na group yake na nini, it is finished. You are just cheated with money. And mimi ni mwokofu because I told you the truth. Some of the people wale walikuwa wanaongoza wa kanisa kwenda pandile kupiga deputy president, kumtukana, kumwambia nini, all those things I told you cannot work, kwa sababu mimi ninajua Mungu unipa direction.
And all those things, my clips, anzeni mwisho mpaka saa hii, all what I've been saying, it has worked. But what I want to tell you now, all those people, Kikuyu Council of Elders, sijui Atigeria Bũrũri, sijui wengine wanajiita nani, all of those people na waibaji, come back home. We have no fight with anybody. Kila mtu lazima angekuwa na stand yake ya kufanya ile mambo alifanya, lakini ikifika pahali imefika, let's come back home, tukae pamoja. And I want to advise Kikuyu nyinyi wenyewe, wale nimetaja mambo yao. Mumeona watu wengine wote kutoka Northeastern, kutoka Wakisii, kutoka Kisumu, all people have come to the deputy president. Even you don't waste time, come. Mkuje, hatuna vita na mtu yoyote. Mlifanya hiyo kwa sababu mliongozwa na yule alikuweko akiwaambia, na lazima mngemsikia, pengine mkakosa kumake decision yenu. Come, we stay together, hakuna shida. Kujeni tukae pamoja, tufanye kazi pamoja na tuheshimiane, hakuna shida. Watu wengi hawakujua Mungu ameelekesha DP kuchukua nchi hii na ameelekeza kumaliza uongozi ambayo wote wala watu wameongoza Kenya hii wako vita, familia ya Kenyatta, familia ya Moi, familia ya Odinga. Now it is finished. We are starting now new generation. Na nilisema hata siku hiyo ingine, when the revolution comes, nobody can stop it. I said that. Na wananchi wa Kenya wengi wameomba, na nawashukuru kwa sababu hata baada ya kufanyika vile ifanyika, hakuna demonstration, hakuna uharibifu ya vitu. Kwa nini hamuoni Mungu? Kwa nini hamuoni mpango ya Mungu ile anakuaga akipanga? Muwe patient, msiongozwe na pesa, mkuje tukue pamoja. I beg you, mimi nataka kuongoza mambo ya amani, kujeni tukae pamoja na tufanye kazi pamoja. Na ya mwisho ningetaka kuambia Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, unaona Raila ameenda Zanzibar leo, na hii Zanzibar ameenda hii, ujichunge ikue si ile uganga tena anaenda kulete uganga ile alikupatisha mbeleni, karibu ishe nguvu, urudi nyumbani. So don't agree again. Akitoka huko muendelee na handshake tena, hiyo tena itakuongeza miaka ingine, kwa sababu sasa hii yako Zanzibar. Na tunasikia akienda pandio na kujaga na mambo ingine. We are advising you, please let it go, kuja nyumbani. We respect you. Tumekuwa na wewe TNA, tumekuwa na wewe Jubilee, hatuulizi wewe kuja UDA kwa sababu umeretire, lakini please, hii mambo ya kusukuma watu hawa kina Raila nani. Sasa angalia kwa mfano, utaweza kuona vile mmeletea Kalonzo confusion. Anawacha niwaambie, Ruto anakuaga akiongea na Mungu wake kwa maombi, amepembeleza mpaka akienda Ukambani kila pahali several times, na muangalie clip ya deputy president ambaye sasa ni president elect. Wakati alikuwa deputy ya Uhuru alizunguka akifanya siasa akiambia Wakamba, tafadhalini mlete Kalonzo tufanye kazi naye. Please Kalonzo, kuja tufanye kazi na wewe. Kalonzo anasema me my duty is to make sure memaliza deputy president. Sasa he is the elect president of the country of Kenya, na alikuomba sana, na hata tulikuwa nashindwa ni roho gani yako naye yako ya kukuomba kukuomba kukuomba. You thought he was coming kwa sababu ya kura, ukaletewa confusion wewe mwenyewe ukaapa, unless wewe ni mwendawazimu ukisupport Raila tena, ukaja tena ukasema you cannot go for interview, ukaenda interview, unarudi tena ukasema wewe mwenyewe sijui utataka kuwa speaker kuwa nini, wakakumwaga chini, ukadanganywa na Uhuru, ukadanganywa na Raila. Kalonzo, you have lost direction and I thought you are young, somebody mdogo kwa hawa, ungetengeneza siasa mzuri ambayo iko na future yako. Nao umejiweka kwa mtego kubwa sana, na nikukumbushe, wewe ndio shida kubwa ya Kenya, shida ile kubwa, hata wacha ya Raila Odinga, wewe ndio shida kubwa kwa Kalonzo. Why am I saying that? Unakumbuka 207 tulikuzungumzia sana kwa sababu iko kura unakuwaga umebeba za ukabila, ni tukakwambia please kuja ungana na Kibaki ili tuwe na kura za kutosha na ukuwe vice president, ukakataa.
Raila Odinga akakwambia kuja kwake ili kuwe na difference kubwa ya kura, ukakataa. If you went to Raila, Raila angeshinda kwa kura nyingi na kungekuwa na dispute ile ilifanya tukufe. Kama ungekuja kwa Kibaki ungekuwa na kura nyingi, hatunge kufa. So our blood, what you mnasemaga ya Raila, our blood in the Rift Valley came because of your ignorance. Wewe. Because if you joined one side, kura ingekuwa different kubwa na ingekuwa na amani. Na Mungu anasema atakayebarikiwa ni yule ataamua watu wawili wakivurutana. Lakini wewe, kulingana na Biblia, wewe ni wa kupiganisha nchi hii. Sasa umezunguka, hakuna jina hujaambia deputy president, hakuna kitu hujasema, a lot of confusion na ile watu yako wamekutema. Na unajua, tunajua tangu siku ya Muli Mutisia alikulete, hata kuweka gari mafuta hujazoea, hata kuajiri dereva hujazoea, umezoea kushikiliwa na kusaidiwa na Uhuru alikushikilia ukasema umeenda huko kwa sababu ya mafuta na viti za kupewa. Sasa wewe usikue kama fisi yule hajaua mnyama fresh, kazi yake ni kutegea pahali iko mzoga, unakimbia hapo. Kalonzo, you have messed your life in politics. I will assure and I will tell you that it is really unfortunate. Wamekuzunguza vile Ruto alikuwa anasema. And I want to say the elected president, he had a very soft heart for you. Kwa sababu alisema utasunguzwa, utasunguzwa, and it has happened. Sasa usijiingize kwa mitego ingine. Watu wote wamekuja kwa serikali. Ukiangalia Wakisii watu wamekuja, Northeastern wamekuja, Kisumu wamekuja, everywhere people have come. Be flexible, agree to talk the truth and come down. And we are not telling you that ati kuja utusaidie. No, you have already messed. Wacha watu yako watafute njia ya kujisaidia katika bunge, wajitafutie viti ili watapata bunge, wafanye kazi na watu wale wengine. Don't continue like Uhuru kuinsist na kukataa na propaganda. It will not work. And I ask the people of Azimio, hii mambo mnasema ya majority in the parliament ya watu, let me tell you, mtalia mpaka ya mwisho. Hakuna game mtakuja naye na msigongwe. Any game mtakuja naye itakuja kugongwa. Hii pahali Ruto ako sasa, ako timu ya national ya Maniu na timu zingine za England. Sasa nyinyi bado mnacheza ligi ya Gor Mahia hapa chini, eh? Ama ya AFC ama ya Breweries. Hiyo game hamuiwezi, hiyo game imeenda juu zaidi. Ruto is a player na amemwagiwa mafuta na Mungu. Nyinyi wote mlisema mwagiwe mafuta katika Biblia. Mtoto ule mdogo alikuwa akichunga, anaitwa Samoei Arap Ruto. Alipokuja mafuta ikamwagikia. Respect the president elect, the president of the Republic of Kenya, ili tuweze kwenda pamoja. Na ninawaambia wale wana ndoto hata sasa wakifikiria that in Kikuyu community for today, ati mna ni kiongozi wenyu ule mlikuwa mkisema Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta is gone. Now it is Rigathi Gachagua. In Central it is Rigathi Gachagua. Msikie namna hiyo. Be loyal to him, tushikane tufanye kazi. Na msiogope kukuja kama kabila zingine vile anakuja come. We have talked with Rigathi Gachagua, he has a good heart, hana shida na mtu. Amesema vita imeisha. Na vita imeisha, watu wakipigana ikiisha, hawezi kupiga mtu akiwa chini. Mtu akishaanguka katika culture yetu ya Kikuyu, umepigwa vita na umeanguka, we don't fight you when you are down. Hiyo siasa inakuishia hapo. Na Rigathi Gachagua, he has good heart for all of us, kama vile deputy yako. Sisi yote kujeni tukae pamoja. I beg you, the way people are coming, they are seeing the will of God, na Mungu bado anaendelea kutushikanisha. Wacha tukue pamoja, ili Mungu anaona tumekuwa affected na COVID.
Mungu anaona tumekuwa affected, uchumi imeenda chini. Sasa muje tushikane na President elect Samoei Arap Ruto. And this boy is a professor in politics. Tunamwombea pia aweze kubalance watu yake na wale wanakuja wote, aweze kujua atawachunga namna gani kwa wisdom yake, ili tuweze kuendelea mbele tukiwa pamoja. Hii uchumi itaamuka within a certain time, kwa sababu even international wanajua that Kenya need to be helped. Ya mwisho ningesema, nashangaa Uhuru Muigai Kenyatta, I think ulikuwa na mafikirio mabaya sana, my brother. Hii mambo ya shamba ya university ilisimamishwa na koti, mpaka yule mtu ulilenga kumtoa, kwa sababu nasema hakukupea title, hakusurrender title, akapewa order na bodi yake warudi kwa kazi na wakarudi. Ukatumia executive order ukafukuza yeye na nguvu na ukachukua title deed. Saa hii unagawa hiyo shamba na nguvu na kifua, ukisema unatumia executive order. Hiyo shamba university, let me tell you, you are going to review the executive order you are using. Ruto can use also, the president of this country now, he can use also executive orders. Hiyo shamba iweze kurudi vile inatakikana. Anything you have used in force, appointment, umeappoint watu hata ukitoka, hata saa hii una backdate forgery, una backdate watu kuappoint hao kwa board, kuappoint hao kwa viti mingi na kuwapea 3 years contract. That thing, even if it's gone to the court, is contrary to the constitution. You are planning kumaliza mpaka nchi hii ikuwe imekwisha. Saa hii bunge ndio inaendelea inaanza kupata mshahara. Ilikuwa all that time. Uende post office, 4, 6 months they have never been paid. Mini institution ya parastatal ya serikali, they have never been paid. Ulichukua loan ndio ukachukua kila kitu yote, ukahakikisha hata Ruto akichukua you be grounded economically, politically. Nataka kukuahidi, the deputy president you not fail, kwa sababu yeye ako na Mungu mbinguni ambaye anasaidia yeye na Wanakenya wanamuombea. Can't you see the way the country is, it is humble? Nchi imekuja chini kwa heshima yote across all the tribes, and they have no problem, and they have accepted that the elect president, huyo ndio rais wa Kenya. Don't make his work hard kwa kujaribu pia kuendelea kumsumbua. Heshima yako inatosha. Ulifurutwa kwa jeshi na gari na majeshi wakwambia toka sasa, guthie ni guthie, ngebe ni guthie. Ukavurutwa na majeshi ukaambiwa zawadi na nini yote na nini, enda. We have no problem with you, president, for outgoing president. No, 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 but don't push too much, kwa sababu tunakupenda, but don't fight. Don't continue fighting the government of Ruto. Don't. This is the government imemwagiwa mafuta. Iheshimu na usipiganishe wananchi wa Kenya. And let me tell you, if you continue, I'll give you this word. Unaendelea kukaribia mlango ya Hague. The more you continue, unaendelea kuingia mlango wa Hague. Don't push yourself to that door because we need you. And we don't need you uingie kwa shida. We shall forgive you all what you have done because you are Christian. Hata vile umetuumiza, vile umeumiza deputy president, vile umeumiza watu wengi, we are going to forgive you. We are Christian. We stand with the book of God. Katiba yetu tunashika na mkono wa kushoto, lakini katiba ya mbinguni ni Biblia, na tumeishika na mkono ya kulia. Itulinde, ituendeshe kwa haki, ituweke pamoja, itupe nguvu ya kusameheana, ili tuweze kwenda tukiwa sisi wote pamoja. And I ask the people of Central, all of you, come together. Together we can succeed and we can work together. We have no problem. And we cannot succeed when we are not in the government.
Just look for Rigathi Gachagua, look for us who are elders, tutengeneze hii mambo. I'll finish on saying in Kikuyu community, kuna mbuzi inaitagwa mburi ya horio. Yaani watu wakikosana, wakipigana, kuna mbuzi tunaitaga mburi ya horio, yaani mbuzi ya kupoeza ile mambo ilikuweko. Hiyo mbuzi ziko tayari sasa. Muguite, tuite, tufanye mburi ya horio ipoeshe maneno, because we love you people from Central. We love the people who voted 100%. Tukaoga mwili, tukaoga kila pahali, ukabila yetu ya Kikuyu ikaisha. We respect you so much. We voted more even than Rift Valley. And we respect you kwa sababu sisi watu wa Rift Valley mmetupea amani kubwa sana. Sasa utaona huku mambo vile itakuwa ikiendelea. Peace for your people and no other tribes itakuwa mzuri sana. Niliona profesa anaitwa Manyora. Manyora, where are you now? Na hiyo ujuzi yako ya university, Manyora, ulikuwa unasema oh nini, oh nini, oh nini. Manyora, from today keep quiet. If you hear me talking, come I advise you and I help you politically. Kelele yako yote university nikwambia hiyo, uprofesa na siasa they are two different. Umerukaruka, umerukaruka, umerukaruka. Manyora, where are you now? Lecture of Nairobi University. In fact, watu wengi kama huyo Manyora bado wanaenda ile watu wengine nao walikuwa wanaitwa rating, wale walienda wapi? Where are you, you people? Eh? Polls, opinion polls, opinion polls. Yeah, in all media, opinion polls. Ukitoa iko wapi opinion polls? The best opinion polls is for God. God is the opinion poll of the country and he was with Ruto. Opinion polls zenyu na ujuzi na ukabila na incitement, God finish. Pia I will say people of media, wale walikuwa pande nyingine ya kutupiga, come we see together, we are ready to work together, we have no problem. Lazima mngefuata bosses zenyu, wengine ambaye sasa wamekuwa wagonjwa. Come all media, we build Kenya. We don't want to anza kuonesha watu vidole. We like you and we have no problem. We know there was money, exchanging of money. We know there was direction of your bosses. And I want to tell you, if you don't also change, people are going in a small media because they have cheated, you have been cheating them. I will not mention where people are going in the media, but you are building the small medias. They are coming very, very, very fast. Who talks the truth? They are doing so well. TV47, thank you. You have been very neutral. You have been doing so well. People are choosing now the media to listen. Don't continue with the opinion polls. Don't continue with lying Kenyans. Don't go on the tribal line kupiganisha watu wetu, especially media ambayo ilikuwa naongea ile lugha mimi naongea ya Wakikuyu. Some of those medias, they incited our tribes very badly, very badly, but it did not work. They did not know Kikuyu had decided where they are going. And from now, listen as our politics and our advisor. And also come together, build Kikuyus in Central, don't incite them. And also other stations, please come, we stay together. Come, we work together. We need you and we have no problem. And I'm saying we are going to forgive. And I'm going to read that prayer every day in the morning. Mungu aukanishe sisi Kenya yote, from media, from what, from opinion polls, from what. Na ile watu wako na mbegu ya ukabila ndani ya roho zao, kwa sababu kuna watu wana mbegu mbaya. Nitawaombea kwa jina la Yesu mpaka hiyo roho mbaya ikuje, so that we can build Kenya together. We cannot build this Kenya in a good way if we are not together. Wacha tukue pamoja, tujenge nchi yetu ikue pamoja. Watu wa Rift Valley, I thank you so much. And I know you respect me, the people of Rift Valley, so much, because I told you, especially the Kalenjin community, I told you munyamaze kabisa na msiongee. Hii vita sio yenyu. Na nikawaambia hii vita ni ya Mungu. Na mkanisikiza na mkanyamaza kabisa, hamukuongea. I salute you for the peace you have kept there. And all other tribes wale walikuwa huku, Tunawasamehea na tuko pamoja. I know there are people in the Kikuyu community who are incited very much and given money. We have forgiven you. Come we join together. Hatutaoneshana kidole hata moja. The people of Kikuyu community in Rift Valley, tuungane sisi wote na watu ya Central, tuungane pamoja. And I want to respect the people of Kajiado who voted through Ndisho, through their forum. They respected and they voted for the deputy president to be elected to be a president of the Republic of Kenya. Watu ya Kajiado, I respect you so much. Because if we count the original and a number of votes, it's only more Kikuyu community in Kajiado who voted for the president we have today. And we are not going to forget you. I'm going to remind the deputy all through. Even other Kikuyu are staying in other diaspora. We are going to talk about it. We are going to see how we are going to talk with Gachagua, Rigathi Gachagua. He is in the heart of that, ya kuunganisha nyinyi wote ili tuweze kukaa pamoja. I salute you na naweka katika Mungu, tuendelee kuomba nchi hii yetu iendelee kuwa na amani. I have nothing else to do is to talk the truth na kujipanga twende mbinguni. Miaka yetu pahali imefika. God bless you. God bless Kenya.